Sema hapa katika ukurasa wa mbili, huyo striker mpya Yanga utampenda tu, ni mtambo wa kutengeneza mabao. Bernard Morrison kwake anasubiri. Ukurasa wake wa pili, gazeti hili la Dimba wameipa uzito wa juu taarifa hii. Siri za Senzo kutimkia Yanga zaanza kuvuja, wameandika pia katika gazeti la Dimba ukurasa wake ule wa pili. Onyango atua Simba na mzuka wa CAF, ukurasa wa pili gazeti pia la Dimba wameibeba taarifa hii. Wajumbe walilaza zege la Morrison, ukurasa wa pili gazeti Dimba. Shishimbi Shibobu waliamsha dude Simba, unadhani ni kwa nini? Ukurasa wa pili gazeti la Dimba wameibebesha taarifa hii kwa undani zaidi. Ukiligeuza kwa upande wa nyuma gazeti hili la Dimba wameandika hapa, mtiti wa UEFA PSG Atalanta, rekodi zitaongea, Atletico shangwe tu. Umeipa uzito wa juu taarifa hii msikilizaji katika gazeti hili la Dimba, zile kurasa za nyuma za kimichezo na burudani utasoma kwa undani zaidi. Messi anasema kilio Baka, kicheko Bayern Munich, wameandika pia hapa taarifa hii, nenda kaisome katika gazeti hili la Dimba. Man City wamwacha Aguero, unadhani ni kwa nini? Gazeti la Dimba linatandabua vizuri zaidi namna ya taarifa hii. Gazeti la Mwananchi wao katika kurasa za kimichezo na burudani, taarifa iliyobeba uzito wa juu ni ile isemayo Rage anasema ishu Morrison mbona rahisi tu. Nadhani ni kwa nini? Nenda kasome taarifa hii msikilizaji katika gazeti hili la Mwananchi kurasa za kimichezo na burudani. Habari picha hapa inaonyesha mashabiki wa soka wakiwa nje ya geti la ofisi ya shirikisho la soka Tanzania TFF wakisubiri majibu ya hukumu ya winga wa Yanga Bernard Morrison ambaye ameingia kwenye mzozo wa klabu yake hiyo kuhusiana na mkataba, akidai hana mkataba kama inavyodaiwa baada ya kumalizika ule wa awali wa miezi 6. Utasoma taarifa hii msikilizaji, gazeti la Mwananchi kurasa za kimichezo na burudani. Yanga ya mnasa Yacouba Songne, utasoma pia taarifa hii. Yanga imemnasa striker wa Burkina Faso kule, unajua ni kwa namna gani? Enda kasome katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe kurasa za kimichezo na burudani, wao taarifa iliyopewa uzito wa juu, Yanga ya kwama kumsajili Sure Boy, Azam yafunga ukurasa wa kumuuza, wenyewe wasema nafasi yake bado ipo Jangwani, lakini kama imeishia hapo. Nenda kaisome kwa undani zaidi katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Morrison, Yanga nyaraka kuamua, ndivyo alivyoandika hapa katika gazeti hili la Nipashe msikilizaji. Conte achambua mafanikio ya Lukaku, unajua ni kwa nini? Nenda kasome katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Majira kurasa za kimichezo na burudani zimepewa uzito wa juu, wingu zito bado la tanda TFF, ni kuhusiana na sakata la Morrison, ndivyo alivyoandika hapa. Nyaraka za kuhamisha tena hukumu, wasema maamuzi kuwekwa wazi mchana wa leo. Msikilizaji, sitoke na taarifa zako mbalimbali kupitia RFA pamoja na mitandao yetu ya kijamii uweze kujua kinachoendelea na sakata la Morrison. Habari picha hapa inamuonesha kiungo wa klabu ya Yanga Faisal Salum Feitoto akiwa wa pili hapa akiwa na viongozi wa Yanga mara tu baada ya kusaini mkataba mpya wa miaka miwili utakaombakiza ndani ya timu hiyo hadi 2024. Gazeti la Majira. Simba mbioni kumtangaza mbadala wa Senzo, unajua ni nani? Kaa karibu na gazeti la Majira watakujuza zaidi. Gazeti la Uhuru ukweli daima, kurasa za kimichezo na burudani zimebeba uzito usemao mbivu mbichi Morrison leo, kurasa zake za nyuma utasoma kwa undani zaidi. Habari picha inamuonesha waziri wa mali asili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla akionyesha nembo ya mhuri wa usalama wa wasafiri uliotolewa kwa Tanzania na Baraza la Wasafiri na Utalii Duniani WTTC Dar es Salaam jana. Wengine hapa walioshika nembo ni msanii wa muziki Diamond Platnumz, na namuona pia upande wa kushoto mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya utalii Tanzania Richard Rugimbana. Utasoma pia kwa undani. Dr. Shein aikumbusha wizara, ameikumbusha nini? Gazeti la Uhuru kurasa za kimichezo zinaendelea kukujuza zaidi. Lina Sanga anasema nitatoka kivengine, kurasa wa 21 gazeti hili la Uhuru ukweli daima umebeba taarifa hii kwa undani zaidi. Kesi ya Idrisi Sultan ya kwama tena, ukurasa wa 23, nenda kasome katika gazeti hili la Uhuru. Lukaku amwagiwa sifa, unajua ni kwa nini? Nenda kasome kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo nahitimisha nalo katika ngwe hii ya pili ya Watanzania Tuzungumze Magazeti, kurasa zile za kimichezo na burudani. Yanga ya mnasa Mgana, unajua ni nani? Nenda kasome katika gazeti hili la Habari Leo. Serikali yajitosa usajili, ni usajili gani huo? Gazeti hili la Habari Leo linayo taarifa hii kwa undani zaidi. Idris ashindwa kusomewa mashtaka, unajua ni kwa nini? Nenda kasome katika gazeti la Habari Leo ukurasa ule wa 23, watakujuza kinaga ubaga. Morrison pasua kichwa TFF, ndivyo alivyoandika hapa katika kurasa za nyuma gazeti hili la Habari Leo. Sure Boy aondolewa sokoni, unadhani ni kwa nini? Gazeti Habari Leo limebeba uzito wa taarifa hii kunako zile kurasa za kimichezo na burudani. Na msikilizaji, twakomea hapa katika ngwe hii ya pili.